La Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu kufika. Mungu wetu aweze kumbariki kwa sababu ya Wednesday nyingine. I know today has been a very challenging time kwa sababu ya mvua. Bwana asifiwe sana. Lakini nawashukuru kwa sababu ya kujitoa kwenu na kuja na kuacha kila chochote kingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie thank you for coming. Msalimie tu, mwambie thank you for coming. Mungu akubariki sana. Bwana atukuze sana. Nashukuru Pastor Emma, tuweza appreciate Pastor Emma kwa sababu ya kutuongoza. Amen. Bwana atukuze sana. When he's talking about prayers, I always know she has been praying. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na ninaangalia kama anaomba, asipoomba ninajua ninaingia kwa shida. Situmpigie makofi. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unaangalia unaona mtu akiingia kwa shida. Ni wakati sasa ninaona haombi. Bwana atukuze sana. Are we together? Si ni vizuri kuangalia mtu kama anaomba. Na anakuombea. She has been doing good job so far. Let's appreciate her better in Jesus' name. Amen. Thank you. Mungu awabariki sana. I've been thinking about mercy for quite some time now. Na nikaona ya kwamba kuishi kwetu na kuwa mahali tumefika si kwa sababu ya bidii. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. But the mercies of God, ni huruma za Mungu zimefanya tuweze kuwa uhai siku hii ya leo. The mercies of God in our life. Bwana asifiwe sana. Na niseme hivi ya kwamba whatever you have, any opportunity you have, God has given you the grace. Ni mercies of God ambao zimefanya. Nitakusomea maandiko kadhaa, tutaona ya kwamba vile Biblia inasema kuhusiana na huruma za Mungu. And you'll change from today. Bwana asifiwe sana. You'll change from today. And I want to read from the Second Corinthians. That's where I want us to start. Second Corinthians and chapter number 4 and verse 1. Second Corinthians. Because of the mercies of God. Tuko pale. I hope somebody is there. Inasema hivi verse 1, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Bwana asifiwe sana. Kile kinafanya Paul asilegee katika kazi ambayo anayoifanya si kwa sababu ya kwamba ana ujuzi sana, si kwa sababu anapenda hiyo kazi. Amen. Huyu ni mtume anasema hivyo. Ni Paul anaambia kanisa, kile kinafanya nisilegee ni kwa sababu ya huruma. Bwana asifiwe. Yaani Paul anafanya miujiza, Paul anahubiria watu wengi, Paul anafuatwa na watu wengi, lakini anasema kile kinafanya nisilegee ni kwa sababu ya huruma. Ni huruma zilifanya nifanyike vile nilivyo. Bwana asifiwe sana. Sababu Paul angeuliwa na Mungu wakati alikuwa anaenda Damascus kumaliza, na Mungu akamshukia, Yesu akamshukia. Bwana atukuze sana. Akatamani kumuua, lakini Mungu hakumuua. He had all the opportunity to do that. Bwana asifiwe sana. Lakini Paul, Mungu hakumuua. So Paul anahesabu ya kwamba ile huduma niliyo nayo ni kwa sababu ya huruma. Angalia jirani yako mwambie, imagine ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Ni huruma tu za Mungu Zimefanya ukue uhai. Ni huruma za Mungu, umehurumiwa tu. Look at your neighbor, mwambie neighbor, the way you look at yourself. Do you think you qualify anything? Do you think ya kwamba ni bidii tumefanya? Ha? Kama Paul anasema mimi hata kuhubiri kule ninahubiri na ile huduma niko nayo. Bwana asifiwe sana. Si niangalilie jirani mwambie waacha kulegea tu. Sababu Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ndiposa unakuta watu wengi tumepatia watu hata kanisani, lakini mtu analegea tu. Haelewi ni huruma. Kupatiwa ka position kadogo hivi ni huruma. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Naona tumewekewa hapa. That is 4, not 1. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Chapter 4 ndio tunasoma. Chapter 4, not 1. Chapter 4. Ni huruma za Mungu zimefanya tuweze kuwa hapa. Hii macho uko nayo ni huruma za Mungu. Whatever you have, look at your neighbor, mwambie neighbor. Whatever you have, ni huruma, umehurumiwa. Therefore, since we have this ministry, as we have received mercy, we do not lose heart. Sasa wewe ukikwazwa kidogo, kau kanitha ndiugathi. Na ni huruma umehurumiwa. Hey. Hey, look at your neighbor. Muangalie tu, si leo tunataka ninaongelesha tu. Hii ujumbe iliponishika nikasikia moyo wangu umeenda chini. Nikajua everything I have just the mercy of God. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa anasema mimi silegei. Ukifungua katika, naomba tuletee, I think Jeremiah, is it Jeremiah? Yeah. Jeremiah 58 verse 10. Ni huruma za Mungu zimefanya tufike mahali tumefika. You may not have anything in your pocket, brethren. Hallelujah. But the mercies of God has preserved you. Amen. The mercies of God has done what? Yes. Haustahili kulegea. Haustahili kufanya nini? I want to give you a very good example of our Archbishop. Archbishop wetu, sikuelewa kile kinafanyaga akue anafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini hii scripture inajibu kila kitu. Anaweza kuwa kama wakati anazunguka makanisa ya CFF. Bwana asifiwe sana. Anazunguka, anaenda makanisa kama 20 ama 10 na kitu. Ina single. Bwana asifiwe sana. Sisi wachungaji wale wengine tunafika mahali mpaka tunasema kai, sisi tumechoka. Yeye anahubiri, anajidrive, anaombea watu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hata wewe unaona hii si kawaida. Hii ni mateso. Na yeye hacomplain. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na yeye ndiye angekuwa hawezi. Anasema hapana. Naenda anakosa anatumana. Si niwaambia kuna mchungaji siku moja watu wakiruka mkesha aliandikia watu barua asomewe, na yeye amelala. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini alipojua ya kwamba kile niko nacho ni kwa sababu ya huruma. Tuwekee Jeremiah 59, 59 I think, 58 verse 10. Tutaangalia kama ni hii 58 or 59. Eh? Imefika? Wek 52. Okay. 49, sorry. If 48 or 49 there. Bwana asifiwe sana. Kile kinafanya tusilegee. Kile kinafanya tusifanye nini? Tusilegee. Na hii ndio itakufanya. Even if you are given a small Ni rehema za Mungu. Paulo anasema hii huduma nimepata ni kwa sababu ya nini? Bwana asifiwe sana. Weka 58. Weka 49, 48, sorry. Yes, 48:10. Hii ndio inafanyaga kila mtu. Sikia, tusome hii inasema nini? Soma na nguvu. Who does the work of the Lord? Weka na Kiswahili ili mtu ashike kama utaiona. Kazi ya Mungu tunaifanya deceitfully, ni kujidanganya, huwa tunajidanganya. Ni tuhenekaga, in other words. Niguo. Bwana asifiwe sana. Kulaaniwa ni yule mtu anafanya kazi ya Mungu kwa kudanganyika. Ni tuhenekaga na ihenya, tunalegea. Sababu huwa kile kinafanya mtu alegee ni kwa sababu umedanganyika. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So tunadanganyika, tunasahau ni huruma za Mungu. Huyo mume hata kama hayuko sawa, ni huruma za Mungu. Hawa watoto uko na wao ni huruma za Mungu. Hata mimi nikiwa pastor na mnasabu hii madhabahu na mnanisabu, si kwa sababu I'm perfect. It is just the mercy of God. Amen. Bwana asifiwe. Ni huruma za Mungu zimefanya tukue nini? Naomba tu kila mtu ashike hii ya kwamba ukitembea barabarani miguu yako unaona inaenda systematic, unajua ni huruma. Hey, Bwana asifiwe sana. Tusome hii, tusome hii. Hii version haiongei vizuri lakini sawa, tusome tu. Sasa wewe ukisema ni nyamaze kwa sababu ya kazi ya Mungu, unatuletea shida. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So kila mtu aliye hapa, usikubali laana ikuje. I'm looking for that version. Sijui kama utaiona. Kwa version nyingi. 58 verse 10 inasema hii. Sijui kama inasema the same. Ikisema the same no problem. 48:10. Yes, hii inasema hivi. Nione kama ni hii. Yeah. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Hii ndio inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Think ni NIV Kiswahili. Tazama hata hivyo. Tusome na Kiswahili, Kikuyu. Agnes, tusome na microphone kila mtu ili asikie. Tusome pamoja. Haya, inasema nini?
Kũrumwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra wa Jehova arĩ na ũgũta. Kũrumwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkũgirĩrĩria rũhiũ rwake rwa njora gũita thakame.
Bwana asifiwe sana. So laana huwa inakujia hapa. Paulo alihesabu akasema, oh, so kile kinaweza kufanya nipate laana ni wakati nimefanya kazi ya Mungu. No gota. Irocio kinogo. Yaani wokira wigucĩtie. Uliza jirani yako kama ameshakuwa na ogota mahali. Tumorore. Mwili haitaki ni sawa, lakini ũgũta ũcio nĩguo ũratũma. Ũgũta. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ haohetwo kawĩra na arĩ kanini ũ. Hata kadogo hivi. Bwana asifiwe sana. Wewe Mwathani agocwo. Am I delivering somebody? Hii ndio personal, inaitwa personal deliverance, sababu huwezi kuambia mtu nina ũgũta, nĩ ndĩrahĩngirwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ukitaka kujua uko na ũgũta ni vile unaamkaga Sunday. Kwanza unakazima kasimu, kakipiga halamu unazima kwanza. Wangapi wanazimaga kasimu? Mostly Sunday andũ aingĩ mathimaga thimũ na ihenya mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Alafu unaamka tu unajitayarisha tu kama unajivuta. Let me tell you brethren, hii ndio inatupataga. Lakini Paulo alijua hii huduma nimepatiwa. Mimi nimepatiwa ni kwa sababu ya huruma. It's not because I qualify. I don't qualify, brethren. Hey, Bwana asifiwe. Hey, salimia jirani yako mwambie huja qualify.
Bwana asifiwe. John, umepatiwa tu neema, sisi hatuwezi kupiga. Lakini Mungu amekupatia hii neema. Mungu amekusaidia, amekuhurumia, amekupatia keyboard upige. Iko kwa system. Lakini mwingine unaona anajivuta, anakuangalia hivi papi sana, kusimia, anapimia pastor hivi. Bwana asifiwe sana. Anafanyia pastor mahesabu. Si mimi nilikupatia. Kuna mtu nilipeleka shule? Hakuna mtu nimepeleka shule. Bwana asifiwe sana. Unapatiwa ka leadership kidogo hivi, una sabotage hivi. Hapana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anisaidie. Ile position nimepatiwa, kile neema nimepatiwa, ni huruma za Mungu zimefanya nihurumiwe. Bwana atukuze sana. It is just the mercies of God. They make you to be alive. You are a wife. God has given you a husband. Yes, he may not be good, but there is the mercies of God that you have a man in a house. You are a man, God has given you the mercy. Upate kuolewa. Wengine hawajaolewa. Wengine hawana watoto. They are struggling, they are crying day and night. But the mercies of God has come upon your life. Bwana atukuze sana. Ni Mungu aliyekuhurumia uweze kuwa uhai. Just the mercies of God. Hallelujah. Wengine saa hizi wananyeshewa nje. Amen. Bwana atukuze sana. But they still alive na hawakufi haraka. Amen. Ni huruma za Mungu. Umetembea na gari. Niwaambia juzi tumeenda, it was on Sunday, tumeenda ku rescue mtu. Na hiyo accident Mungu alituokoa tu machoni pa adui zetu. Lori ina overtake na inatuona na hajali. Na kuambia hajali. Hajali. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Tulikuwa na mmoja wa leaders. Hakuongea hiyo story, tulikuwa naye hapa mbele, hakuongea hii story. Ameiongea jana. Sababu ya ile aliona. Salimia jirani yako, mwambie hakuongea. Hakuongelesha mtu, hakuongea na mimi. Ni ile aliona. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kama sio huruma za Mungu, hatungelikuwa. Mngesema pastor wetu na sade hiyo ingine mletewa mchungaji. God forbid. Lakini ni huruma za Mungu zinafanya tufanye nini? So ukiona wewe unatembea, shukuru Mungu. Na uache maringo. Hii ndio inafanyanga mtu aache nini? Hey, Bwana asifiwe sana. Hii ndio anafanyanga mtu anyenyekee. Ukisikia kuna ibada na hauna jambo linakufunga seriously, unakimbia. Ukisikia kuna mahali watu wanaomba, unakimbia bio. Because of the mercies of God. You may not have enough, but the mercies of God has preserved you. Bwana asifiwe sana. Hii ndio inafanyaga hii mambo itufuate. Turudi mahali tulikuwa. Second Corinthians chapter number 4, tuende verse 2. Tusikie kitu kiko hapo. Bwana asifiwe sana. Wakati umejua ni huruma za Mungu, hii ndio inaendelea. 4, 4, 4. Soma 4. 4 verse 2. 4 verse 2. Inasema nini? 1, 2, 3. Tusome, inasema, but we have renounced the hidden things of shame. Kiswahili inasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyotusitiri. Kwa hivyo wakati wote unahesabu ni huruma za Mungu, unaondoa aibu ambao imejificha. Kuna aibu imejificha. Bwana asifiwe sana. Lakini unapohesabu ni huruma za Mungu, huwa unaweza kuondoa aibu iliyoficha, mambo ya aibu yaliyojificha. May God have mercy today in Jesus name. Ya kwamba ili mambo ya aibu iondoke kwa maisha yako ni huruma za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hey, are we together, brethren?
Hii ndio itaondoa aibu. Mambo ya aibu ya yale dogo dogo. Ile tu vitu dogo dogo tumejificha. Unajua kuna vitu zingine za aibu na unajua vizuri. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ni huruma za Mungu zilitafanyaga mambo mengine ya aibu. Mungu ni alinihurumia. Mimi kuwa na nguo ni huruma za Mungu. Unajua kuna vitu mbaya. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nimekumbuka jambo hapa tu nikiwahubiria. Nikakumbuka mimi siku moja tu those days nguo za ndani zinaisha. Sasa zikiisha zinaisha kamba ya juu. Rĩu no ũikirie guoko mũhuko ti ndio gĩko andũ marigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Si ni mambo ya aibu. Hii ni mambo imejificha. Hakuna, unajua unakaa ukiinua mguu hivi unashindwa nini inaendelea. Nyinyi unajua mimi sijatoka mbinguni, nimetoka hapa. Nimetoka mbali. Nikifika wapi? Na kuna vitu zingine za aibu. Angalia jirani yako mwambie kuna kakitu cha aibu naona mahali. Kanaweza ondolewa tu na huruma za nini? Sababu kama ungekuwa na uwezo ungeimaliza mara moja. Lakini hauna uwezo, ni huruma za Mungu. Mimi nimeshaokota handkerchief tu. Ninaangalia hii handkerchief, naangalia mbele hakuna mtu. Naangalia nyuma hakuna mtu. Nachukua tu naweka kwa mfuko. Naenda nachavunja maji nafanya nini? Angalia jirani yako mwambie hivi tu umeona kama ni kweli. Ni huruma za Mungu zimefanya. Hati naendaga hivi ninaangalia handkerchief. Naweza kuwa na handkerchief sijui ya mwezi mmoja. Ona ni ndarora ũguo ngauga nĩ tha cia Ngai ici. Hey Jesus. Unajua kuna vitu zingine hatunaonagi. Bwana atukuze sana. Kuna vitu zingine hatuonagi. Lakini kuna wakati niliokota handkerchief. Nikaweka kwa nini? Kwa mfuko. Lakini saa hizi siweki. Kama si huruma za Mungu si hata leo ningekuwa nachukua. Kwani kuna mtu hata leo hawezi jinunulia handkerchief? Kama mtu hawezi ku afford handkerchief, what else do you think he has? Ai. Kama mtu hana handkerchief, unafikiri nini nyingine ako nayo? Hey, Bwana asifiwe sana. So angalia jirani yako mwambie wacha kupiga kelele. Kama unapiga kelele wachana na kelele. Wachana na kelele kabisa. Hata kama pesa haziko, shukuru Mungu. Unapiga kelele wadada, Bwana asifiwe. Hata kama unaona vitu haziko kwa wardrobe, tafadhali shukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Are we together, brethren? Wacha kunungunika. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walipoona ya kwamba is their right. Salimia jirani yako mwambie when you see is your right. Na unapigisha madira hivi. Mimi ni haki yangu. Wewe unakumbuka ni nini? Kabla upigishe hizo madira, ukumbuke ni huruma. Am I talking to somebody? Mwathani agocwo. Utanahũrithia matira, wambe ũririkane nĩkĩ? Unajua mtu anakasirika kama unaanza kupiga watu. Kabla ukumbuke, unakumbuka ni huruma za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ya aibu ni huruma za Mungu zinaweza kumaliza. Mama aliyetokwa na damu, hiyo ilikuwa aibu. Miaka 12 haikuwa mchezo. Wewe jifanyie mahesabu, mama uko hapa. Jifanyie tu mahesabu. Mwaka moja, mbili, tatu. Unataka ukakeno kanitha. Nakaa nyumbani. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe sana. Umeombewa. Unaenda hata kwa bishop, umetoka huko umeenda kwa nani? Umeenda kwa komanda, umetoka kwa komanda, sijui umeenda wapi. Umeuza kila kitu. Salimia jirani yako mwambie unaonaje? Ungesema hakuna Mungu, nyinyi mnanichezea. Lakini huyo mama alikuwa anajitia nguvu tu. Bwana asifiwe sana. Just by the mercies of God, aliguza tu vazi, maisha yake ikabadilika. Lakini Biblia inasema aliuza kila kitu. Lakini hakuchoka. Alijua siku moja nitahurumiwa na Mungu. Siku moja Hii shida yangu itaisha. That's why he did all the best to make sure hajaishi. Leo moyo wako unaweza kuwa chini sana. Your heart may be down. But just plead for mercy. Usilegee kile unafanya. Leo usilegee. Naomba msilegee. Hata kama hali haziko sawa, Mungu atamaliza aibu yetu. Bwana asifiwe. Are we together? Number 2 inasema nini? Inasema nini hapo chini? Inasema, and we not walking in the craftiness. Bwana asifiwe sana. Wakati umejua ni huruma za Mungu. Sijui Kiswahili nasema wala hatuenendi kwa hila. Wara. Bwana asifiwe sana. Kile kinaondoka mtu kuwa katika hila. Craftiness. Craftiness na Kikuyu ni nini? Si tuweke na Kiswahili Kikuyu tuone kama tutaweza kushika shika hizi vitu. Craftiness ni hila. Hila na Kikuyu ni nini? Ni wara. Naguo. Bwana asifiwe sana. Yaani hatutembei tuthiana wara. Kile gitumaga tuikare na wara ni tondu ni kuri tucira turecariria. Kila mtu anajitafutia kajia kake. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Lakini ukijua mimi ni huruma za Mungu, hakuna kujitengenezea. Hata hapa ninajua Mungu atanihurumia. So I will not be a crafty. Tusomee na Kikuyu. Just read for us. Na unaweza kusoma pamoja. 1, tusome 1 2 3 pamoja tukiongozwa na Agnes tu. Najua anajua kusoma Kikuyu. Mimi sijui sana. Na kitu siwezi kusoma sisubuangi nacho. Haya.
No ithuĩ nĩtũreganĩte na mĩthiĩre ya hitho na ya thoni, ithuĩ tũtithiaga na mĩthiĩre ya wara,
Good. Yake. Hilo sio kama unataka kuondokea wara. Wara ni kuhena, ni kukorwo na twara. Yaani ili upate pesa unapata nini? Lazima utafute tu hila. Lazima utafute craftiness, una craft kitu. May God deliver us. Na hii ndio itakao tuokomba, kwa sababu ni huruma za Mungu zitafanya ili hili hila ziondoke. Njira cia wara tucierere. Zitaondoka kwa sababu unajua Mungu atanihurumia. Sitaongea hivi, sitakuwa crafty. Hey, Bwana asifiwe sana. Si kuna watu wanasemaga sijui my in-law alikufa na hajakufa. Unamtumia pesa ama sivyo? Salimia jirani yako mwambie nĩ wahuthira kanyamu ta kau. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako kama gutiri mundu utari wahuthira craftiness haha. No ukorwo wi muhonoku muno. Wana ni ukurarira ukamenya. Angalia jirani yako mwambie. Si kuna mahali tujua tu ulitumia. Haukutumia kwa sababu kulikuwa kuzuri. Hapana, ulitumia kwa sababu Bwana asifiwe sana. Haukuwa na lingine, lakini ukajua hapa nitaona shida. Ni kweli ama sio kweli? So we need the mercies of God. Ni huruma za Mungu zitatusaidia that we may come out of the craftiness of our life. Amen. Bwana asifiwe. Si Mungu atuokoe na hii kitu. Na waombea hii, tumeomba. Sasa wewe nataka kuambia hii ndio tunataka kuomba. Na ukienda hata ukiwa wapi, unaambia God mercy. Jambo lingine ni gani? Tukitoka craftiness tunaingia jambo lingine liko pale. Hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Haya, tusome inasema nini?
na tũtitukanagia kiugo kĩa Ngai na maheni.
Okay. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Kile kinafanya, angalia jirani yako mwambie na umwambie hivi, kile kinafanyaga pastor waambie ukweli. Sababu sitaki kuchanganya neno la Mungu na nini. Mimi hapa nikianza kudanganya tutajaza watu mpaka pale. Si nitatafuta mtu nimeinua kiwete nimlete hapa. Si sade mtajaza watu. Lakini sitaki kuchanganya. Unaona maundu maya ta makorwo me kuraihu na ithuĩ, matikorwo kuraihu. Bwana asifiwe sana. Hii mambo haikuwagi mbali sana. Nikiabiria John 5,000 na anasumbuka kila siku, namwambia kila wiki ngapi? Si lazima tutatengeneza deal nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini nimejizuia kuchanganya neno la Mungu na uongo.
Kile kinafanya tudanganye kwa sababu lazima tujitafutie njia zetu za kusurvive. Survive for the fittest. That's what we are always saying. Lazima kila mtu asurvive hapa. Na hii ni Kenya. Hata unasikia mtu anakuambia hii ni nini? Hii ni Kenya. Wanaona wewe ni mjinga, haushikanishi. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na hii ndio inafanyanga mtu asimame no matter what the situation, no matter what is happening. Unaambia I'm not bribing. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hey, I am not lying. Sichanganyi neno hili. Nitasimamia neno. Mungu kama hata nitetea, let it be. Lakini Mungu atanitetea. Lazima ataachilia huruma zake. It is just the mercies of God in your life. May God have mercy upon our life. Brethren, hii itatuokoa. Wakati utapika crisis, utaambia Mungu, sidanganyi, lakini nihurumie. Sichanganyi hili neno, nasimama na neno lako. Unihurumie, uniokoe katika hili janga. I believe God will save you. Ninaamini Mungu lazima atakuokoa. Naomba watu wasaidiwe kutoka leo. Siinue mkono wako uambie Mungu, nisaidie nisichanganye neno la Mungu na uongo katika jina la Yesu. Kila udanganyifu umeshaingia katika maisha yangu, naomba unisamehe na huruma zako ziwe kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Brethren, hii ndio kali sana. Paul anasema kile kilifanya nisichanganye hili neno ni huruma za Mungu. Otherwise niko na kila kitu cha kufanya hiyo. I have all what it takes. Ni kweli ama sio kweli? Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Haya, jambo lingine ni gani? Tusomee hiyo ingine.
Handũ ha ũguo-rĩ, nĩ ũhoro wa ma tũheanaga hatarĩ ũndũ tũkuongerera.
Hii ndio inafanyaga uongee ukweli pasipo kufanya nini? Kuongeza. Paulo anasema kile kinafanyaga niongee ukweli pasipo kuongeza ni kwa sababu nimehurumiwa. Kile kinafanya nifanye hii kazi pasipo kuangalia nyuma ni kwa sababu ni huruma za Mungu nimefanya nini? Nimezipokea. Jambo hilo lingine ni gani?
Na tũrĩ mbere ya Ngai nĩtũgeragia gũtũma thamiri cia o mũndũ itwĩtĩkĩre.
Bwana asifiwe sana. Dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Kile kinafanya favor ikuje kwa maisha yako. Dhamira yako tukiikubali. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mtu akianza hila watu huanza kumkataa. Ni kweli ama si kweli? Nikianza hila hapa utawasikia watu wanasema, "Ah, hiyo church ni nzuri lakini kuna kitu tunasikia hakiko sawa." Ni kweli ama si kweli? Hey, Bwana asifiwe. Si hata wewe unasikia unataka kwenda lakini unasikia niko sawa. Lakini onakorwo ndirahingirwo. Sina shida na church. Sina shida na pastor. Hata watu wanakuambia mimi sina shida na pastor. Ni kweli ama si kweli? Sina shida na nani? Lakini na shida na hao viongozi. Hey, Bwana asifiwe sana. Si usalimie jirani yako mwambie ni nani ameshakukwaza, ni pastor, ni watu ama ni viongozi? Salimia mtu muulize hivyo. Nani ameshakukwaza sana? Ni pastor ama ni viongozi? Eh? Tuongeeni ukweli, si ni kweli? Hey, Bwana asifiwe. Ama mshirika mwenzako anakukwaza tu, lakini nasema mimi sina shida na pastor, lakini napiga tu mpaka mdomo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu dhamira zetu zitaanza kukubalika. That is how you receive favor. Utapokea favor ya Mungu. Hapo ndipo utapokea kibali cha Mungu. Lakini hii test tumesomewa James 1, is it 1 verse 3? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tuwekee hiyo scripture ya kwamba tunajaribiwa. Hii ndio tunajaribiagwa. Hii ndio mambo ambayo yanaletaga majaribu mengi. The test of your life. Bwana asifiwe. Hallelujah. James 1 verse 3. James 1 verse Is it verse 3? Yeah, inasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini? Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba patience will come. Lazima kujaribiwa kwako. Knowing this, that the trying of your faith worketh patient. Wakati unajaribiwa katika wakati unajaribiwa ulegee, ni patient inawekwa ndani yako. Lazima ukuwe patient. Angalia jirani yako, mwambie lazima ukuwe nini? Patience. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kujaribiwa kukua mama. Hey Jesus. Unafikiri ni mchezo? Sasa kuna watu wanataka ikuwe mwenyewe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ukiolewa kila kitu ikuwe nini? Lazima ujaribiwa kama utakuwa mama. Utakaa kwa hii ndoa for how long? Unasema niye dikederwa bwe kodo koleko. Ni imani inajaribiwa saa hiyo. Bwana atukuzwe. Unakuja hapa kwa hii church, lazima ujaribiwe. Utajaribiwa na nini? Bwana atukuzwe sana. Sababu umepokea rehema. Kwa hivyo hiyo mercy you have received, lazima ujaribiwe. Lazima ujaribiwe kuongea vibaya. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Uliza jirani yako, mwambie kama kuna jaribu limekuja kwa maisha yako. Ni kwa sababu umepokea rehema ya kuokoka. Bwana atukuze sana. Umepokea rehema ya kuwa kiongozi. Umepokea rehema ya kuwa na kipawa. Hiyo gift umepatiwa. Hey, utajaribiwa. Na hiyo kujaribiwa ndio utajulikana kama uko sawa. Sababu unakalia moto. Lazima uvumilie moto. Angalia jirani, muulize, unaweza kuvumilia moto? Nani amesha kunywa kitu moto kama uji na uko kwa wenyewe? Waacha kwako. Ni ule waku ndacoro muhiu na wikwene. Wangapi wamejikuta hiyo kwa hiyo situation? Niona kama nilikuwa peke yangu. Nyinyi hamjaipata. Mwathani agocwo. Sasa hata nikikuja kwako niwekee chai, ninaguzaa kikombe hivi kwanza. Nikishika msole nashika hivi nasikia hiyo ni moto ama si moto. Sababu sitaki kufanya ile niliona. Inafanya nikuwe na subi. Rĩu mahenya magithira, ĩro ũcio ũngĩ mahenya makunyuaga na magĩka atĩa? Lazima nikuwe na subira. Nilijaribiwa. Sasa nikashindwa nikumeza, nikutema. Nilijaribu kuipulisha kwa nikasikia imenichoma. Hey, Jesus. Bwana asifiwe. Hakuna siku ilikuwa mrefu kama hiyo. Salimia jirani yako, mwambie hakuna siku ilikuwa mrefu kama nini? Umekalia moto. Lazima uvumilie uko kwenye. Huwezi fanya tabia. Watu wataona haiya pastor huyu mkorofi huyu. Lakini nimejaribiwa tu kukunywa haraka. Na unajua nilikuwa na njaa. We Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ingĩkorwo na ng'aragu ndĩmĩraga we ng'aragu. No ũrĩthira utaisha. Utafanya nini? Utaisha. Hey, Bwana asifiwe sana. Nimeenda bila viatu. Lakini namiambia lazima itaisha siku moja. Jaribu hilo. Umejaribiwa kukaa hapa? Lazima ujielewe. Lazima jaribu linakuja. Na linapokuja ujiangalie sana. Jiangalie nini? Jiangalie sana. Na waombea msiache. Msikubali kujaribiwa. Am I talking to somebody right now? Bwana asifiwe. Are we together? Lazima kila mtu afanye nini? Ajiangalie kwa jina la Yesu. Amen. But let patience, verse 4, let patience have a perfect work. Tusome hiyo verse. Inasema nini? Tuendelee verse 4. Subira na iwe na kazi kamilifu. Hiyo subira, that patience. Usikuwe patient alafu uondokee kazi. Unyamaze. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Let that patience ambao umeonyeshana ikuwe na kazi nzuri. Ndugeke maundu mathogothanio. Unajua kuna mtu ako patient lakini amefanya mambo ameharibu. Ni kweli ama sio kweli? Hey, Bwana asifiwe. Amevumilia lakini ameharibu kazi.
May the Lord have mercy upon your life. Ujue ya kwamba ni huruma zimefanya niweze kuwa. That you may be perfect and complete, lacking nothing. Kwa hiyo unafanya usikuwe nothing. Usifanye kazi bure. Isiyo kazi kusikila isikose perfectness. Ukuwe complete. Utoke mahali pale ukiwa mtu sawa. May the Lord have mercy. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mimi kwa hiyo maneno nimekusomea leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maneno nimekusomea, ninaomba tu ushike, lakini but if our gospel be hidden, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Kama hii ujumbe, if this gospel is hidden, is hidden to those who are lost. Kwa wale ambao wamepotea. Hii ujumbe nimewambia kuelewa ya kwamba ni huruma. Kama imefichika, imefichika kwa wanaopotea. Wale hawajui wanasema ni hinya wangu, ni nguvu zangu. Unaona vile nilijitoa? Hakuna kujitoa. Ni huruma zilifanya uweze kufika hapa. Hiyo injili ni ya wale ambao tunasoma 2 Corinthians chapter number 4 verse 1. Injili hii tunasoma verse 3 sasa. Mahali tulikuwa tunasoma 2 Corinthians chapter 4 verse 3. Ile injili tunahubiri, hii injili, hii kazi tunafanya, kama imefichika ni kwa wale ambao ni wakupotea. Wale wamepotea tayari. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka tufike hapa, sitaki tuendelee sana. Lakini naomba leo ujiombee Mungu akupatie huruma zake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya safari iliyo mbele yako, Mungu tu akuhurumie. Brethren, hata kama tutakupatia milioni kadhaa, if the mercies of God upon your life, you just go down. What will sustain you is the mercies of God. Mungu akikuhurumia kupatie kazi, you shall enjoy. Mama mmoja alihurumiwa. Alipohurumiwa, tulipomuombea, na by the mercies of God, Mungu akahurumia, akabadilisha mzee wake. Bwana asifiwe sana. Mama amebarikiwa, mama ako na vitu zake, lakini mzee alikuwa anaamka, ako na gari kama tatu nne, lakini anamwambia usiende na gari yote. Mzee anagurumisha gari, wanaendaga Nairobi kazi pamoja. Huyu anaingia kwa kazi yake na yule mwingine, lakini anamwacha, anamwambia kuja na matatu. Mama anasukumana na matatu na gari zimeachwa nyumba, na mzee anaenda Nairobi na wote wako nini? Angalia jirani yako, mwambie sasa tungefanya nini? Wewe jiweke kwa hiyo kiatu. Wewe jiweke. Unajua una shida mnaonaga kama ni vituko. Wewe jiweke kwa hiyo kiatu. Wewe jiweke kwa hiyo kiatu. Catherine, jiweke kwa hiyo kiatu. Umeachwa. Na mnaenda kazi wapi? Umeachwa. Susan, nimeachwa. Ungesema usio mfu. Ungeitupilia mbali. Si mtu ako na kazi. Si mtu anapata pesa zake. Wengine mngerusha mikono. Lakini huyo mama alikaa. Akavumilia. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ameachwa, ni nini ingine imebaki? Nini ingine imebaki? Wewe tuogeeni. Ni magapi? Sitaki kuambia beki. Ni mengine mangapi? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini alikuja tu tukaomba. Nikamwambia, may God have mercy on your life. Baada ya miezi 3 tulipoomba, nasema tulipokuwa kwa ile church nyingine, huyo mama alikuwa analia. Nimwambia anakuja every Wednesday tunaomba, every Thursday tunaomba. Mama analia, analilia Mungu. Kamwambia Mungu, umesikia kilio chako. Mungu akamwongelesha, akajitolea sacrifice, tukaacha. Let me tell you as we talk today. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mzee wake anakujaga anasimama kwa kazi yake. Ameajiriwa, anamngojea. Asubuhi anambeba yeye.
Story, akajengewa nyumba kubwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mzee mpaka anamwambia, mimi siendi mahali, kama hauendi omba ruhusa, kama hatuendi na wewe siwezi enda. Ananiambia, pastor, nataka kuja kushukuru lakini sina nafasi. Ambia siku ile Mungu atakupatia nafasi utafanya nini? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Juzi juzi ndiye alifika kwa kazi, akapelekwa kazi, alafu akaomba ruhusa akarudi. Tondangĩtigwo na ndakuheana kũrĩa arenda gũthiĩ. Sikuwega ndĩmũiyĩre thiri. Hawezi kusema mahali ameenda. Atasema ameenda wapi? We, na si wa hii church. Atasema ameenda wapi? Lakini tuliomba. Angalia jirani yako mwambie, imagine ni wewe unaona. Unakosa tu kuona huruma za Mungu. It's just the mercies of God. What we are doing, we are seeking the mercies of God for God to change our life. Mungu tu alimhurumia, he changed the man. Siangalie jirani yako mwambie, hata mimi nikifikiria nawapatia huduma kama yule Yesu, nawapatia testimony ya yule kama yule mama wa Yesu alipaka Yesu mafuta, akasema injili yake itahubiriwa. Sasa nawapatia life thing of person. Bwana asifiwe sana. So na wewe Mungu akikuhurumia, maisha yako itafanya nini? Itabadilika. Ninaomba tu Mungu atuhurumie. Naomba leo tukitoka hapa, Mungu tu akuonyeshe huruma zake. Mungu tu akuonyeshe huruma, si pastor, si maombi sana. Mungu tu akuhurumie. That person unaonaga ni complicated. Hiyo hali unaonaga ni haiwezekani. The mercies of God itaiyeyusha hivi. Bwana asifiwe sana. The mercies of God will deliver you. The mercies of God will change your life 360 degrees. Hey, hallelujah. Nikuambie tu Mungu nihurumie tu. Nihurumie kwa huruma zako, si za mwanadamu, huruma zako. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tusimame kwa miguu yetu. Just stand with your feet and let God tell God, nihurumie. Na wewe usilegee. Kile unafanya fanya kwa bidii. Usilegee. Naombea msilegee. Kama ni kuja kanisani mapema, kuja mapema. Kama unaomba omba. Usilegee katika maombi. Usilegee kwa ile kazi Mungu amekuitia ufanye. Hata kama hali haziko sawa, jitie nguvu. Sometimes not easy. Sometimes your heart is so down. Some of you mnakoseago hata sana mkikuja kanisani. Unasikia kulegea, usilegee. Unauliza Mungu ulikuwa wapi? Hata hiki nikipata. Ili kupata kwa sababu ni jaribu. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako mwambie Bwana, nihurumie tu. Unihurumie kwa huruma za mbinguni. Leo nihurumie. Mungu nihurumie. Makabasota. Balaboshi atabaga. Kila mtu anaomba huruma za Mungu. Tumeambia Mungu asante kwa sababu ya huruma zile ulituonyesha miaka iliyopita pasipo sisi kushughulika. Lakini this time kwa sababu ya safari iliyo mbele yangu, naomba unihurumie. Uweze kunitia nguvu. Unihurumie Bwana. Naomba tu huruma za Mungu katika maisha yangu, katika huduma yangu, katika kazi ya mikono yangu nihurumiwe. Biblia inasema anabariki watu wake hata wakati wamelala. Ni kumaanisha huruma za Mungu hata wakati umelala anakuhurumia, anakubariki. Anakuhurumia, anakuhurumia tu. Oh God, the mercies of the Lord. Jona alitamani kuona Nineve ikiisha kwa sababu walikuwa na dhambi nyingi. Lakini waliponyenyekea wakaambia Mungu, hata kama tumefanya dhambi, una huruma nyingi. Maisha ya wana wa Nineve ikabadilika. Nasi tuko hapa siku hii ya leo Bwana, tunakusihi utuhurumie. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nihurumie tu, kwa maneno tu mapole pole ndani yako, maneno tu ilijaa kumsihi Bwana. Namwambia Bwana nihurumie tu.
Safari iliyo mbele yangu ni kubwa. Majaribu ni mengi yaliyo mbele yangu. Adui walio mbele yangu ni wengi sana. Ni wewe ulinilinda miaka iliyopita. Ninaomba unihurumie katika safari ninayoenda. Hii huduma Bwana inahitaji huruma zako ili tuweze kununua uwanja, tuweze kuongezeka Bwana, tuweze kufunika. Mungu wa majeshi, ninaomba utuhurumie. Naomba utuhurumie kwa jina la Yesu. Nihurumie Bwana. Ninahitaji watu wengi watakao kuja kwa huduma hii. Wengine ni wazuri, wengine ni wabaya, wengine wataleta vita, lakini ukinihurumia kanisa hili litasimama. Devil worshippers wanajipanga, wachawi wanajipanga, waganga na washirikina, adui wa kila aina wanajipanga vile watakavyonimaliza. Lakini Bwana ukinihurumia nitaweza kushinda Bwana. Nitaweza kushinda Mungu. Bwana nitashinda. Ukinihurumia, ukinihurumia, hii safari haitakuwa nzito kwangu, itakuwa jepesi. Nitapata neema toka kwako, nitapata ushindi toka kwako. Vita Bwana utanipigania. Shalabasata bagatali basata. Unisaidie Bwana. Baba, ninapotembea usiku na mchana, safari yangu naiombea huruma katika safari na magari, the journey mercies. Unipatie tu huruma za safari kila siku. Upatie watoto wangu huruma wanapoenda shule, wanaporudi, katika udogo wao na katika siku zinazokuja. Uwahurumie katika masomo yao. Hurumia mke wangu usiku na mchana, kwa sababu ni wewe tu unaweza kumhurumia akaishi. Bwana, ninaomba tu huruma zako.